Masoko, kazi ya barabara ni kazi ya kaunti. Utamuona hapa siku ingine anakuja kukulazimishia soko yenye hutaki. Gavana wa Makueni Mheshimiwa Mutula Kilonzo alikuja bunge akatuambia, aliwaambia hahitaji county aggregation parks kule Makueni, wanalazimisha kwa sababu kandarasi za kujenga ni za marafiki wao, wao ndio wana supply simiti, wao ndio wana supply chuma. Soko lazima ijengwe, upende usipende, kwa sababu wao lazima walipwe, upende usipende. Kwa hivyo shida kuu ya ugatuzi iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Ndio maana mimi kama Sifuna nimesema jukumu langu kubwa zaidi si kuhakikisha ati nimekuwa gavana ama sijui tumeingiza nani gavana, ni kupata rais ambaye anaamini kwa ugatuzi, ambaye anaweza kusupport devolution kwa njia ambayo tulikuwa tunataka. Jambo la pili, hii kitu inaitwa SHA. Hii kitu inaitwa SHA, wanatuambia kila siku, oh, inafanya haifanyi, inafanya haifanyi. Hapa Kitui muko hali gani? Hapa SHA inafanya? Juzi wamesema, oh, tutoe mambo ya one time password, tunaweka kitu inaitwa biometrics. Hawajapea hospitali capacity ya kufanya hiyo vitu ya biometrics, hawana. Wamekataa kulipa hospitali zetu, haswa hospitali ambazo zinaongozwa na makanisa, ambazo zinaongozwa na makanisa. Hospitali yenye Sifuna huyo alizaliwa kule Mumias inaitwa St Mary's Hospital imefungwa kwa sababu ya deni ya shilingi milioni 100. Huyu Kasongo angekuwa rais wakati ambapo Sifuna alizaliwa, ningezaliwa kwa barabara, ningezaliwa msituni, kwa sababu hiyo hospitali angekuwa amemaliza kitambo. So sisi tunasema tunataka serikali ambayo inaweza kuinua hali ya afya, kuinua hali ya maisha ya wananchi, kuinua hali ya education. Hapana kukuja unapata kitu ilikuwa inafanya, unakuja unabadilisha yako, unaweka mambo ingine. Kwa hivyo mimi Wambua, nataka nikuambie you have a very difficult journey ahead of you, lakini umetuambia umeweka Mungu mbele na hawa ndugu zako wa Kitui wamesema watakuunga mkono. Mimi naomba ya kwamba msimtoroke Wambua wakati ambapo mambo yanakuwa magumu, asigeuke nyuma akute hamko. Si mmesema nyinyi wenyewe? Si mmesema mnataka Wambua kuwe gavana wenu? Kwa hivyo mtamuunga mkono mpaka mwisho, si ndio? Huyu Wambua ni rafiki wangu wa kweli. Kwa hii kiwanja hapa ni mara yangu ya tatu kusimama hapa. Tulikuja hapa kwa ajili ya hafla ya hii kanisa na naona mmemjengea Mwenyezi Mungu hekalu ambalo linaweza kuwa na heshima kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Tulikuja hapa Mheshimiwa Wambua wakati ambapo ulikuwa unafanya Thanksgiving yako. Hii ni mara yangu ya tatu kwa sababu namheshimu Wambua. Kuna watu pale bunge hata wakiniita siwezi enda kwao, siwezi kwa sababu unajua, anyway, nikisema mambo mingi watakasirika. Wacha nimalize kwa kusema Mheshimiwa Raila Odinga alitangaza akasema anataka intergenerational dialogue, intergenerational dialogue. Intergenerational dialogue inamaanisha mazungumzo.